Sijasikia, nataka kusikia tena. Michezo safi. Sawa, sasa kwa msionifahamu kwa jina naitwa Godlove Jacob Mwakibete, ni kaka yenu ambaye nimezaliwa Ipinda, nimesoma Ipinda shule ya msingi, sekondari nimesoma Ipinda, kwa hiyo mimi ni kaka yenu. Mmenisikia? Kwa hiyo kaka yenu mko naye na mnatamba naye, si ndio? Alafu hamna kitu kizuri kama mkawa mna kaka yenu hapo ana hela. Sema tuna kaka na hela. Mna kaka na nini? Sawa, sasa kwenye hii michezo ya Chief Godlove Pre UMITASHUMTA nitatoa ng'ombe 6 kiujumla kwa ajili yenu, lakini pia nitatoa ng'ombe 6 na mbuzi 2. Tumesikilizana watoto? Hizi zote zinakuja kwenu kwa wale ambao watashinda, si ndio? Lakini pia nimeona kitu ambacho hapa sijaandikiwa, lakini nimekiona kwa macho. Hamna sema ni uniform au ni sare za jezi. Hamna jezi, si ndio? Jezi mnazo hamna? Sasa mbona mniambie na kaka yenu niko hapa mbele? Ha? Haya, hapa naongezea jezi kwa timu zote mlizopo hapa. Unanisikia? Naongezea jezi kwa timu zote mlizocheza, lakini nimefanikiwa kuona mechi ya mwisho tu. Kuna kipa ambaye alikuwa anataka goli hili, sijui ni timu gani. Huyo naona yuko vizuri sana. Ni wapi? Ni Wandamalo? Huyo kipa yuko vizuri, natakiwa kabla sijaondoka niongee naye. Unanisikia? Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukizungumza. Mnanisikia watoto? Niongeze kuongea na nyinyi au niache? Sawa, kaka yenu nilizungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Kyela akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo mimi kama kijana wa Kyela nilifanya. Katika hivyo vitu nikaguswa kutoa madawati ya wanafunzi wa shule ambazo mko hapa za shule ya msingi, na waahidi kuwapa madawati 100. Mmenielewa? Kitu pekee ambacho ningependa kutoka kwenu, nataka mwasikilize walimu wenu wanachowafundisha, kwa sababu pia mimi kaka yenu niliwasikiliza na ndio maana niko hapa leo. Mmenielewa? Lakini kingine, msiache kile ambacho mnakiamini. Mnaamini katika michezo, kuna watu tumetoa hapa, wengine wako huko wanacheza timu siwezi kuzitaja, lakini zipo kubwa, si ndio? Si ndio watoto? Mbona mnaongea kinyonge? Haya, sasa nisikilizeni. Mnanisikia? Mimi kama kaka yenu sina mengi ya kuzungumza, nafungua na mashindano na ninayaruhusu yaendelee. Ila kaka yenu natoka naenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuwaletea hayo madawati. Mmenisikia? Basi mimi niwatakie siku njema, nadhani nimemaliza.